For every victim.
Turudi tena katika kaunti ya Nakuru ambako baadhi ya vijana mapema hii leo walifanya maandamano mjini humo kulalamikia kile ambacho wanadai ni njama ya raia wawili wa kigeni ya kuuza makazi ya watoto mayatima kabla ya kuondoka nchini. Walioshutumu pia kwa kupokea fedha za wadhamini za makazi hayo na kuziweka kwenye mifuko yao binafsi.
This is not anybody's kitchen. This is a parastatal, this is a government office. And we can't be having so many street children in the street juu ya mtu mmoja just because anakuwa corrupt from these offices. Kama hawezi atoke. We need an AGM. AGM ifanywe without the consent of huyu Mary mwenye alienda akafanya forgery. We also demand immediate arrest of the three people. These are Lillian Marwa, there is Mary Summerscales, and then the husband Adam Summerscales. So right now wako in the country and we demand immediate arrest na tufanye AGM yetu. Hao watu wanatuambia saizi AG yuko, we've been told AG yuko, but we have submitted our documents na tunafaa kurudi hapa, wamesema 7 days. Na cases zenye ziko kotini, because they are trying to mislead the court, those cases zinafaa zirudishwe hapa mahali walienda wakafanya forgery, watu wenye walibribe, na itengenezwe huku.
Shirika la kukadiria usalama wa mimea KEPHIS limezindua kikosi cha kuangazia usalama wa chakula.